Man.
Ni chata ya pili ya DJ Sammer kwenye Friday Night Live ya kwanza ya mwaka 2019 tarehe 4 mwezi wa kwanza 2019.
Yeah, man.
Kwenye Friday Night Live muda huu unaitazama na kuisikiliza kupitia East Africa Radio na East Africa TV, streaming online kupitia Facebook.
Yeah, man.
DJ Sammer, we gotta give a shout out to DJ Sammer, man.
Ah, ameamsha sana. Kaamsha sana. Bwana ameamsha sana bwana engineer.
Sio hivyo tu, nilikuwa naongea na Bill kuhusiana na kitu ambacho amefanya Sammer.
Oi. Baba.
Ametengeneza wimbo ambao amechanganya speech za mkuu wa mkoa wapi.
Wa Tabora ule mzee wangu.
So Sammer, watu wengi wamesikia kuhusiana na wimbo wako, walitaka maelezo kidogo kuhusiana na wimbo ambao umechanganya speech za mkuu wa mkoa wa Tabora.
Mzee wangu Agrey Mwanri. Agrey Mwanri, Ndio. Mkoa wa Tabora, Agrey Mwanri.
Anaitwa?
Mheshimiwa Agrey Mwanri.
Okay, so
Mzee wangu sana
hii tulionaga one time kutoka nchini Uganda, walichanganya speech za Museveni wakatengeneza wimbo na wimbo ukawa mzuri
ule.
Pia Obama pia
sana.
Ana
alishafanyiwa pia.
Yes.
Obama pia.
Na nani?
Obama.
Na Obama pia, eh?
Obama pia.
Ndio.
So kitu gani ambacho kilikuinspire wewe ufanye hivyo kwa ajili ya kiongozi huyu ambacho umeona ukaacha speech za viongozi wote ukaona ukamtumia kiongozi huyu?
Ukamtumia
Kwanza ni mtu ambaye si niseme yuko fani sana. Naweza nikasema hivyo kwa sababu yani ni sana mwalimu ambaye anafundisha lakini anachekesha.
Oh.
Kwa hiyo kutokana na maneno yake mengi yamekuwa ya kitrendi, nikaona ndani ya maneno yale yote, nikusanya maneno yale yote naweza nikatengeneza nyimbo ya dakika 3 au dakika 2. Ndio kilinipelekea mpaka nikaamua kufanya hivyo.
Nyimbo yako ina dakika ngapi hiyo?
Ina dakika 3 na sekunde 40.
Dakika 5 na sekunde?
3. Dakika 3 na sekunde 40.
Dakika 3.
Ina verse 2.
Ilikuchukua muda gani ina verse 2.
Afu yote ni maneno yake tu.
Ina intro, ina outro, ina verse 2.
Hatari.
Ilikuchukua muda gani kucompile hizo verse?
Ilichukua masaa 2 kukamilisha kila kitu yani. Kila kitu.
Kitu gani uliamua vipi verse ipi uiweke wapi na verse ipi wapi na ita entertain vipi?
Nilianza kwanza kutafuta beat. Nilipotafuta beat nikakata vile vipande ambavyo navihitaji kutokana na zile interview zake.
Yeah.
Nikakata vipande vyote ambavyo navihitaji. Then nikaanza moja kwa moja kutengeneza intro. Kwa hiyo kila neno nilikuwa nikimaliza natafuta neno ambalo litaendana pale mbele. Kwa hiyo mwisho wa siku nikamaliza intro, then nikatengeneza chorus. Chorus ambayo iko famous sana, kila mtu anaweza kaimba ile.
Engineer soma hiyo.
Ile chikichi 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 yeah.
Ah, ile chiki baba.
Sasa nikaitengenezea chorus ile. Baada ya hapo ndo nikaanza kutengeneza verse ya kwanza na ya pili. Nikamaliza na outro, ikaisha.
Kutokana na seriousness ambayo tunawaona viongozi wetu wa siasa sasa hivi wanayo na Baraza la Sanaa Tanzania, uoga gani ambao ulikuwa nao na hofu gani ambayo ulikuwa nayo kabla hujaamua kutoa hii nyimbo na kusema
Basata.
Sikufikiria hilo kiukweli. Kabisa yani kwa sababu nilifanya just for fun tu. Yani sikufikiria kwamba hii natengeneza hii nifanye kama biashara au nianze kuuza niingizie kipato chochote, no. Yani nilitengeneza just for fun. Watu wa enjoy, wasikilize, wa enjoy. Kama vile walikuwa wana enjoy wakisikia naongea nini vile, basi nikaamua kuweka kwenye mfumo wa nyimbo, ikawa hivyo.
Yeah.
Anaitwa Aggrey Mwangi.
Agrey Mwanri.
Agrey Mwanri.
Mwari.
Mwanri,
Mwari, yeah.
Mwandre.
ujue kwa sababu gani jina nalijua? Tabora mimi kwa babu yangu hapo Tabora, kwa hiyo ni mkoa wa babu yangu bwana mimi.
Alafu alishakuwa Moshi pia huyo.
Wewe kila mkoa una ndugu. Wewe sijui ukoje.
Sasa mimi si Mr. Everywhere man.
But anyway.
Ah, mimi Mr. Everywhere man.
Ulishai kukutana naye?
No, sijai kukutana naye. Ni zamani wakati amekuwa Tabora sijai kuonana naye, lakini kabla hajawa Tabora alikuwa kiongozi pia Moshi, nadhani wilaya ya Siha ambapo ndo nakotokea mimi.
Okay.
Lakini kipindi hicho nilikuwa
Oh.
Ah.
mdogo sana. Kwa hiyo ile kuonana naye hivi live sijai kuonana naye, ila nishamuona kwenye mikutano yake na nini ya hiyo.
Aha.
Ila ashakuja East Africa Radio.
Of course yeah, alishakuja.
Mzee wangu.
So far umeiupload kwenye YouTube account yako.
Yeah, nimeweka kwenye YouTube channel yangu, inaitwa Sukuma Ndani, DJ Sammer featuring Agrey Mwanri.
Inaitwaje?
Lakini pia kuna watu wengi naona wameupload wengi sana.
Sukuma.
Sukuma Ndani.
Sukuma ndani.
Inaitwa Sukuma Ndani, DJ Sammer featuring.
Sukuma Ndani.
Agrey Mwanri.
Agrey Mwanri.
Ah, okay, yeah, it's your record. Wewe ndio mwenye haki nayo.
Yeah.
Okay, unaweza kaicheza basi kwa wale
Kidogo
Tuisikize kidogo,
ambao mmepitwa na story.
aisikie.
tusikize tumsikize mkuu wa Tabora kidogo na DJ Sammer bwana. Hapo hivi bwana.
Man, nataka nisikie hii. Soma hiyo. Wewe mtu wa mkoa wewe, njoo huku. Nataka unisomee hapa. Hii ni ngapi hapa?
90, 9, 90, 9.
Hii ni ngapi hapa? Hii ni ngapi hapa? Soma hiyo. Sukuma ndani. Fyekele ya mbali. Sukuma ndani.
Twende mbele. You see? Unaona? Wewe ndiye engineer hapa. Sitaki kuanza kuniambia vitu vya kichwani hapa. Habari imekwisha. Anayebisha, anayesema kwamba mkuu wa mkoa unachozungumza ni cha kijingajinga sana, nyosha mkono, jifanye unajikuna, jifanye unajikuna. Alafu uone, jifanye tu kama unajikuna hapa. Engineer, soma hiyo. Hawezi kusoma ramani hapa, hawezi kutuambia kwamba size hii ni size gani. Angalia huyo engineer huyo ndio huyo hapa tunagombana naye hapa, atakuingiza mkenge hapo. Tatizo ni hili, itakwenda jengo litajengwa litapiga crack. Ndio kizaazaa kitaanza hapa, alafu ndio tutakimbizana humu ndani bila mpangilio. Sukuma ndani. Fyekelea mbali. Sukuma ndani. Fyekelea mbali. Nataka nione watu wangu, mtu wa Mungu, wanakaa katika nyumba nzuri. Mamlaka hii inaitwa manispaa ya Tabora hapa. Cheo kinachofuata hapa tutaitwa jiji. Na tukiitwa jiji maana sisi tutakuwa ni sawa sana Toronto, ni sawa sana Montreal, ni sawa sana Kobe, ni sawa sana Tokyo, ni sawa sana New Delhi, ni sawa sana Mexico, ni sawa sana Johannesburg, Nairobi na Dar es Salaam na Khartoum.
DJ Sammer TZ.
Pigeni maombi, mtuombee. Mimi nikienda kule mbele nitakwenda kutumia sheria. Tasukuma ndani bibi harusi, sukuma ndani bwana harusi, sukuma ndani mkara, sukuma ndani na mchungaji alifunga hiyo ndoa, sukuma ndani. Sukuma ndani. Fyekelea mbali. Sukuma ndani. Fyekelea mbali. Wewe mtu wa mkoa wewe, njoo huku. Ngapi huko? Soma hiyo. Engineer, soma wewe engineer. Kwenye karatasi imeandikwa ngapi hapo? Dr. Kamba, angalia hapo.